Ili uisikilize. Uisikilize kwa makini. Amen. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, akaanguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata na kadhalika. Hawa watu usiku kucha wametafuta, wamekosa. Wametafuta samaki wamekosa. Wamefika sehemu wamechoka. Wameamua kuosha tu nyavu ili waondoke. Hapo sasa anakuja kutokea mwanadamu Yesu. Anakuja kutokea mwanadamu Yesu. Anafika kutokea Yesu, anamwambia naomba chombo chako mimi nihubirie. Yaani mtumbwi unatumika kuhubiria neno la Mungu. Akakaa kwenye mtumbwi akawahubiria watu neno la Mungu. Lakini baada ya kuwahubiria neno la Mungu akawaambia chukueni nyavu tena muvue samaki. Na wale watu wanapokuja kuvua samaki wakapata samaki wengi. Kwanza alikuwa anakataa, mbona tumehangaika, lakini basi ngoja tuende kwa sababu wewe umesema. Lakini walipata samaki wengi hadi wakawaomba watu wengine waje kuwasaidia. Waje kufanya nini? Kuwasaidia. Na ile mitumbwi ikawa inataka kuzama kwa sababu ya wingi wa nini? Wa samaki. Wao nafikiri pale kilichosababisha ni nini? Ni uwepo wa Yesu kwenye lile ziwa, uwepo wa Yesu kwenye lile eneo la uvuvi ndio uliosababisha samaki waonekane. Samaki waliisikia sauti ya nani? Ya Yesu, wakajikusanya wenyewe na kujileta. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kukiwa na uwepo wa Yesu kwenye biashara yako, vile vitu ambavyo ulikuwa uvipate utavipata. Kukiwa na uwepo wa Yesu kwenye kazi yako, kuna vitu utavipata. Mimi namwangalia kwa mfano Mama Mtume. Mama Mtume utashangaa tu watu anampigia, tuletee sabuni huku, tuletee huku. Hadi wanashangaa. Najua hapa tu kwa sababu ya uwepo wa Yesu. Sio kawaida, kwa sababu kwa hali ya kawaida kupata wateja kirahisi, ukipita maduka mengi unakuta sabuni wameziweka, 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 wameziweka. Lakini uwepo wa Yesu ukiwa ndani yako, kuna vitu vinajileta vyenyewe. Vinavutwa na Yesu kuja kwako. Hebu tengeneza uwepo wa Yesu kwenye maisha yako. Tengeneza uwepo wa Yesu kwenye biashara yako. Umewahi kunyunyiza damu ya Yesu kwenye biashara yako? Umewahi kunyunyiza damu ya Yesu kwenye kile unachokifanya? Nyunyiza damu ya Yesu, mwambie Yesu, naomba uwe pamoja na mimi kwenye hii biashara. Yesu, naomba uwe pamoja na mimi. Kama ulivyokuwa pamoja na Simoni Petro akapata samaki wengi. Mara ya kwanza palikuwa pakame, ukaleta kijito, kijito chenye maji kikapita pale pakame, wakapatikana samaki. Na mimi pia ninakuomba Yesu, ninakuomba Yesu, uwepo wako uwe mwingi. Uwepo wako uwe mwingi ili uvute vile vinavyoshindikana kuja vianze kuja. Kuna watu naongea nao. Kuna watu naongea nao kazi, lakini ukiwa na Yesu utasikia.